Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kikimuhusu Kajala pamoja na Harmonize mapema leo baada ya kurudiana?
Yeah, nimekiona na naweza kusema kwamba sasa kile ambacho mashabiki walikuwa wakisubiria kukiona hatimaye kimeweza kutimia.
Ndio. Kwa muda mrefu eh.
Lakini pia wawili hao wanaweza wanatoa funzo kwa jamii, sababu mambo ambayo wameweza kuyapitia kimsingi, watu wengi waliamini ni ngumu sana kwa wawili hao tena kuweza kuonekana pamoja.
Ndio. Ndio.
Lakini this time tumeweza kuwaona tena pamoja, na safari hii tunaona kama wamerudi na moto mpya ambao ya kasi mpya tunaweza kusema, kwa sababu kipindi cha nyuma tukuwahi kuwaona hivi, licha ya kwamba mashabiki na watu mbalimbali wanasema kwamba hizi ni mbwembwe za kwanza tu, lakini pia tutegemea maumivu zaidi kwa mwanadada Kajala, kutokana na kwamba Harmonize tu alikuwa amemmisi, sasa kama ameweza kumpatia nafasi, tutegemee kuona yale yale ambayo yaliweza kufanyika kipindi cha nyuma ya.
Wamerudi na kasi mpya. Ndio. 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 Yalijitokeza hapo awali eh. Bana, watu wengi wameweza kuchangia maoni yao kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba hao watu walishawahi ku fall in love hapo awali, walikuwa wamekuja na moto, lakini ule moto wanasema ambao umewaka sasa hivi ni moto mwingi sana.
Yeah, ndio.
Wanalo vibe la kutosha, wanalo energy ya kutosha, na kwa hichi ambacho wameweza kukionyesha kwenye mitandao ya kijamii pengine inatuonyesha kwamba wataweza maybe kusurvive kwa muda mrefu wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, kutokana kwamba kila mtu tayari ameshajua alikosea wapi, na tunajua Harmonize amespend muda mwingi kuweza ku apologize kwa kile ambacho alikifanya.
Yeah, tutegemee labda kuona kwamba kile ambacho kiliweza kutokea labda kiwe kimekuwa funzo kwao.
Ndio.
Kwa sababu tunafahamu kwamba Kajala mwenyewe baada ya kukosewa hakutoka mbele wala kusema chochote juu ya kile ambacho kiliweza kutokea.
Ndio, ndio.
Ila tuliweza kumuona Harmonize akiwa anazunguka kwenye radios mbalimbali anakuweza kuzungumzia hicho kitu, ila Kajala hakuwahi kufanya hivyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeye mwenyewe pia baada ya kusamehewa ameweza kuthibitisha kitu hicho, lakini pia akasema ni kama amepata funzo kwamba pindi mambo yanavyoharibika ndani ya nyumba, mara mia kuweza kukaa kimya kuliko kuweza kuyatoa nje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndo kitu ambacho kimsingi kimeweza kumvutia na kumrudisha tena kwa mwanadada Kajala, kuona kwamba alichokifanya kikuwa sawa, amejutia kosa, lakini pia amejifunza.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kupitia hili lakini Harmonize wameweza kutoa somo sio tu kwa watu wengine nje, lakini bali kwa wao wenyewe ndani yao wameweza kujifunza kitu kingine kipya, most especially kwa Harmonize ambaye tumeweza kumuona amekiri makosa yake, lakini pia amesema mambo ambayo hakutakiwa kuyafanya yeye aliyafanya kwenye kipindi ambacho aliweza ku break up.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiufupi tu imeweza kutoa funzo kwa pande zote mbili, kwa mashabiki lakini pia na wao wenyewe ndani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tutegemee tu kuona kwamba wamerudi na comeback ambayo na kimsingi tutegemee tu kuwaona wakiwa mbali zaidi, na tusitegemee kuona migogoro ambayo imeweza kujitokeza tena kwa kipindi kifupi kijacho.
Ndio. Tutegemee kuona wana break up kirahisi kirahisi kama ambavyo iliweza kuhappen, kutokana kwamba Kajala mwenyewe nahisi mwenyewe amesha appreciate kwamba Harmonize ndiye mwanaume wa maisha yake, kutokana kwamba tunaona ameweza kutumia muda mrefu mwingi na akimwomba msamaha, lakini pia yeye Harmonize bila shaka atakuwa anajutia muda wake ambao ameweza kuupoteza au kuutumia na nguvu yake nyingi.
Yeah, tutegemee, yeah. Yeah, ndio.
Tunajua last time tuliweza kudiscuss vitu mbalimbali ambavyo Harmonize amepitia mpaka kuweza kulirudisha tena penzi la Kajala. Ni vitu vikubwa, vitu vigumu, amewatumia watu wengi, ametumia pesa nyingi, ametenga muda mwingi kwa ajili ya kuweza kurudisha penzi la Kajala. Kwa hiyo pengine tunategemea kwamba watakuwepo wana reform moja nzuri sana watu hao wawili. Sasa kitendo chao kuonekana wanafanya shopping inaonyesha kwamba tayari Kajala amesharudi Konde Gang rasmi au bado kuna vitu ambavyo vinakaa sawa?
Yeah, mi nafikiri ni kwamba tayari amesharudi rasmi, japokuwa bado haijawekwa wazi.
Ndio.
Yeye mwenyewe kupitia kwenye Instagram page yake hajaweka kama ni official.
Ndio.
Lakini kwa mambo ambayo yanaendelea, inaonyesha kabisa tayari wameweza kurudiana na tayari ni official.
Yanaashiria wazi. Ndio.
Yeah. Pia tuzungumzie kitendo hiki ambacho kimeweza kuhappen leo.
Ndio.
Kama ambavyo tumeweza kumsogeza msikilizaji wetu, ni kwamba ameweza kuonekana tena pamoja akiwa anafanya manunuzi hayo ambayo ametusogeza nayo.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa hicho kitendo pia kimeweza kutoa tafsiri nyingi nyingi, watu wakijiuliza kwamba tunafahamu kwamba shopping imepita katika sehemu tofauti tofauti, tukiwa tuna maana ya mavazi, vyakula na vitu vingi vingi vingine.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ile issue ya vyakula kuweza kutokea, watu wanaweza kujiuliza vinaenda wapi?
Ndio. Ndio.
Vinaenda kwa Harmonize au vinaenda kwa Kajala nyumbani kwake?
Yeah. Yeah.
Lakini pia maswali hayo yanajibiwa na kitu ambacho Harmonize mwenyewe ameweza kukiposti kupitia kwenye Insta story yake.
Ndio.
Tumeweza kumuona ameposti kuonesha kwamba Kuna vitu ambavyo walikuwa wamevimisi muda mrefu na vimeweza kufanywa usiku wa kuamkia leo. Sasa unajua
Ndio, ikiwemo na ile ya kupangwa nguo kwamba nguo zake zilikuwa zinakaa shagrabagra kwa muda mrefu, lakini mwanadada ameweza kutokea na kuweza kuzipanga.
yeah. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kimsingi kilikuwa kinanyima watu majibu.
Ndio.
At the end tumeweza kumuona Harmonize mwenyewe amefunguka na kusema kwamba mtu aliyeweza kufanya vile ni mke wake na si mwingine, mke wake tunafahamu kwamba ni Kajala mwenyewe.
Ndio. Ni Kajala.
Kwa hiyo ni jambo jema ambalo kimsingi limeweza kutokea na Kajala anatakiwa kupongezwa.
Ndio. Ndio, hongera sana Kajala, tumpongeze sasa.
Yeah, tunampongeza.
Sasa kikubwa kama ambavyo umeweza kusema kwamba wanafanya shopping ya VYAKULA, wanafanya shopping ya mavazi na vitu fulani kaa hizo. Kikubwa ni kwamba mwanadada Paula, moja kati ya watoto ambao ni mtoto wa Kajala na baba yake ni P Funk Alpha Majani, moja kati ya maproducer ambao wana heshima kubwa ndani ya muziki wa Bongo Flava. Mwanadada Paula kama tunavyofahamu amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao anaambatana sana na mama yake mzazi, kwa maana ya Kajala, mpaka wakawa wametengeneza combination ya PK ambayo Harmonize alikuwa anaita PK, Paula pamoja na Kajala. Lakini kwenye shopping hii Paula hajaonekana. Hizi ni strategy za mama yake kumweka mbali Paula pamoja na Harmonize, au Paula mwenyewe anapata ugumu, anapata ile wanaita anapata kitu fulani hivi ambacho kinamtokea kisaikolojia ambacho kinamfanya asiwe karibu tena na Harmonize kama ambavyo ilikuwa hapo awali.
Yeah, nafikiri kuna ugumu fulani ambao anaupata kutokana na kwamba yeye ndo alikuwa chanzo cha ugomvi ambao uliweza kupita na kuwatenganisha Harmonize pamoja na Kajala.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwake nafikiri alikuwa bado hajaafiki mama yake kuweza kurudi nyuma na kuweza kumsamehe Harmonize.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunaona sasa hivi hatokei tena kwenye zile movement zote ambazo Kajala amekuwa akizifanya.
Ndio.
Tofauti na kipindi cha nyuma ambapo tulikuwa tukimuona kila movement ambayo Kajala anaifanya, basi pembeni utaweza kumuona Paula. Kwa hiyo hii nadhani inamwathiri kisaikolojia kwa sababu amekuwa anaona kama anaachwa nyuma na kutengwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa Kajala nafikiri ni sahihi kwa sababu yeye mwenyewe anapambania furaha yake kama ambavyo pia yeye Paula amekuwa akifanya.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa tukimuona akitoka na Rayvanny mara kadhaa siku za nyuma zilizopita, lakini matukio kadhaa ambayo kimsingi aliweza kupigiwa kelele na jamii nzima, huku akidai kwamba ni mtoto ambaye yuko shule hapaswi kufanya mambo kama haya.
Ndio. Ndio.
Watu wakaendelea mbele zaidi na kusema Kajala kamlea vibaya, lakini Kajala hakuweza kutoka wala kushout na kujibu mtu. Yeye anaamini kwamba ni furaha yake, ni kipindi ambacho yeye mwenyewe anatakiwa kuisimamia furaha yake.
Ndio.
That's why pia Kajala kwa kipindi hiki ameweza kuchagua yeye kusimamia furaha yake na kutokujali furaha ya mtu mwingine.
Ya mtu mwingine bana, hicho ni kitu kikubwa sana. Let us wait and see, tuone labda itafikia wapi, lakini this time around inavyoonekana ni kwamba Paula kidogo hatakuwa karibu na hii familia kama ambavyo ilikuwa awali, lakini ngoja tuendelee tuone, kwa sababu tunategemea kuona vitu vingi sana vikiwa vinaendelea ku happen katika couple hii ya Harmonize pamoja na Kajala. We got no more words to say. Utatudropshia maoni yako comment section, na kulike na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis, sign out.
Naitwa Bella hapa.